Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOTV. Godbless EJ Lema ameamua kunukuu maneno ya msemaji wa serikali Gerson Msigwa ambapo alisema tarehe 1 mwezi wa 4 kwamba mtampata wapi rais kama huyu ambaye anaacha majukumu yake ya Ikulu anaenda porini kurekodi filamu. Hayo ni maneno ya Gerson Msigwa ambapo aliyazungumza siku ya Aprili 1 mwaka 2026. Lakini Godbless EJ Lema naye ameamua kushusha ujumbe mrefu kwelikweli dhidi ya Gerson Msigwa. Nanukuu maneno ya Godbless EJ Lema, nanukuu: nikiwa mdogo hivi karibu na duka la mabraza wangu wa Mwanza ambaye ni Sheikh Amini Street, kulikuwa na washikaji wanauza mitumba. Mimi nikawa napiga nao story, nikavutiwa, nikasema hii dili naweza. Wakanipa idea, we Godi, mabro wako wanampunga, nenda kaombe mtaji atupige mchongo wa viatu vya Kampala. Nikaenda kila nikienda kuomba pesa wanaonekana kama bado nyoka, bado nyoka, yaani sina credibility bado kidogo. Mpaka siku moja mshikaji wangu Dula akanipa atriki, Godi, vaa kama mtu mzima utaonekana serious, punguza jinsi na Jordan. Basi nikapiga shati la Nino plus suruali ya mchele mchele imepigwa pasi apiru, nikawavalia mabro wote wakiwa pamoja. Siku hiyo kulikuwa kama kapati ka familia, nikaingia na confidence ya CEO wa mtaa, nikapiga presentation full, kunja kunja mikono kama diwani anaongea na mkuu wa mkoa. Bro wangu mmoja akawa ananipiga shabo kwa mbali, yaani dipu, akaniambia umevaa kama unajua unachokisema na umekuwa, lakini bado kidogo. Nimekumbuka hii story leo. Ni kweli unaweza kuwa umevaa suti na tai na full confidence, lakini kumbe maarifa, akili na uelewa bado kidogo. Huyu chali kuwa msemaji wa serikali ni udwansi mkubwa sana. Nani na mimi nasema kwa sauti ya bro Msigwa, wewe kama kazi hii bado kidogo. Akaweka emoji za kucheka hapo. Hayo ni maoni ya Godbless EJ Lema, na mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema katika mtandao wa Twitter akimjibu Gerson Msigwa kwa kauli yake ambayo alisema mtapata wapi rais kama huyu ambaye anaacha majukumu yake Ikulu anaenda porini kurekodi filamu. Alizungumza maneno hayo Gerson Msigwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2026. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika God Bless EJ Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tunakuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.